Unaona?
Sasa umeona? Demu mweupe mimi sio vitu vyangu, mademu weupe.
Mimi mwenyewe sio vitu vyangu.
Mimi mwanangu mimi chochote kinachopumua napita nacho.
Uangalie sura.
Bwana chama.
Siangalii sura.
Niaje?
Chwali.
Kama kaa.
Sogea huku bwana.
Kwa sana familia.
Hamna usiwazi. Mnyama eh?
Eh.
Nilikuwa naambia kuhusu issue ya Kamara. Umemwona leo Spider?
Kama anajua.
Kamala anajua.
Sasa Kamara jana alikuwa anawahi kutoka kwenye mstari kwenye zile penati.
Unaongea nini wewe?
Yaani penati haijapigwa yeye kashaenda miguu yote miwili haitakiwi.
Au sio?
Na mimi nilikuwa nyuma pale ball boy nikamwambia Kamara unazingua, akasema si shut up nini sijui Kiingereza.
Kama
Ah.
Nikasema sawa.
Sawa.
Eh.
Sio kesi.
Ah.
Ila Manara.
Manara shida gani siku hizi Manara?
Maana shida, yani shida yake.
Manara ana shida. Yaani Manara ana shida. Kwa sababu Manara mimi familia. Yaani alipozaliwa pale nyumbani kwao mimi kama family friend yani. Kwa Manara ana shida, afu mimi si mmoja tu Manara.
Umesikia?
Yaani nyewe kwenu ndo aje, kwetu anakuja.
Umesikia?
Ah.
Nani unaona kwa mfugale hapo.
Nini? Eh.
Kama unaingia banana.
Eh.
Bonge la ajali.
Hivi ndio ile ajali ambayo nilisikia imetokea hivi ile.
Mwanangu, unasikia?
Mpaka unavunja vyupa.
Ndio maana maandiko yanasema hatujui siku wala saa mwanangu.
Wewe kile kitu unajua umevunja.
Ile ajali nimeishuhudia kwa macho yangu.
Sio.
Acha utani mwanangu.
Kweli.
Kwa sababu ile dada ilibidi nipande mimi.
Acha basi.
Nataka niingie hivi lori na sita. Mfukoni na 600. Alafu muda huo saa 6 nikasema hii 6 6 6 Freemason. Nikaacha sijapanda.
Ah. Laimu. Sasa si juzi kuna boxing moja ilikuwa inaendelea huku Mwananyamala huku.
Zile championship ile.
Eh, ile chapo. Eh.
Mwananyamala nilikuwepo pale.
Wewe. Sasa kuna bigi moja ilikuwa mbavu kidali.
Mwili.
Mwili hivi limejaa kweli. Mshikaji alikuwa kaingia pale.
Hasa pale mimi pale unajua nilikuwa nimekaa wapi kwa pale?
Eh.
Mlangoni pale.
Ulikuwa mkaa.
Hapo na viatu vyangu nishatoka kununua floor kule. Nilienda Vijana Mall, sikwenda Mlimani kwa sababu mimi sinaishi pale Mwananyamala karibu na Vijana Mall.
Ah. Eh.
Sio unajua wanauza viatu bei cheap pale.
Eh.
Viatu vizuri.
Eh. Ah.
Floor shoes, si unajua?
Eh, hayo tunafahamu
Kwa na viatu vyangu vile vya kishua vile nimetoka navyo floor naenda pale. Nikasema hapa ili kuna usalama, nifunge ule mlango.
Eh. Eh.
Jamaa inaonekana anaongea.
Ah, sasa wewe ndio ulikuwa mlangoni? Ule mshikaji alivyoingia kwanza alifunga ule mlango papo, alianza yule na yule lawiti wote mule ndani. Alianza na mshikaji wa mlangoni nakwambia.
Kwa maana ndo.
Kwa hiyo
Yaani jamaa
Wote.
Pale pale Mwananyamala.
Eh.
yani pale pale kumbe.
Eh.
Mwana ndo alinani alilia.
Alifanyaje?
Yaani alianza na yule mshikaji wa mlangoni.
Wa mlangoni.
Wewe si ndio mshikaji wa mlangoni?
wewe ndio ulikuwa mlangoni.
Wewe si ndio mlangoni?
Yaani mlangoni si ulikuwa wewe?
Yaani umesikia? Kuna shughuli enda ukwenda.
Kwenda.
Wewe ndio ulifunga mlango.
Nilifunga sawa.
Wewe ndio ulifunga mlangoni.
Mlangoni alikuwa nani?
Mlangoni alikuwa nani?
Nilienda.
Wewe ndio ulifunga mlango.
Mlangoni alikuwa nani?
Mlangoni alikuwa nani?
Jibu swali unaulizwa, mlangoni
Aliyefunga mlango nani? Wewe ndio ulifunga
Mlangoni alikuwa nani?
alikuwa nani?
mlango wewe.
Hatujaelewana vizuri.
Mlangoni alikuwa nani?
Hapana, wewe ndio ulifunga mlango.
Mlangoni alikuwa nani?
Bouncer, sikiliza.
Bounce eti.
Sikia, yaani mimi ndo maana nauliza, nyie mlienda Mwananyamala gani mnayoongelea nyie?
Hey.
Sasa mimi nilikuwa B. Sasa.
Dakika za jioni.